Bana, mambo vipi? Naitwa Maria Alphonse na hii ni A Digital. Karibu sana. Kama ndo kwanza kabisa unaungana nasi, ni kukaribishe uwe mwanafamilia wa A Digital ili uweze kuhakikisha unapata zile exclusive interviews za entertainment pamoja na sports, nikimaanisha kila siku Monday to Sunday, wiki nzima unapata zile habari za michezo pamoja na burudani za kitofauti zaidi. As I said bana, leo nitakuwa na Wanyamwezi. Ukiangalia ni Wanyamwezi fulani hivi, lakini ukiangalia sura zinakuja hivi, alafu kama vile da, hii niliona wapi bana? Kama umeona ile video ya Nandy inayojulikana kwa jina la Raha, bila shaka hizi sura utakuwa umeziona, na ni kati ya watu ambao waliweza kuhakikisha kwamba ile video inaenda vizuri na wanajamii mnaweza kuipokea. Bila shaka mtakuwa mnaona nikisema Komando, unaona ule mwili fulani hivi, basi tutakuwa nao hapa siku ya leo na wataweza kutupa vile vitu ambavyo sisi tulikuwa tuvijui. Pengine sisi kazi yetu ni kuangalia tu, lakini hatujui nyuma ya cameras na ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinafanyika. So firstly, mimi naomba nianze na RollyLover ama Kurwa aweze kuniambia jinsi alivyoanza masuala yake ya kuwa video king kwenye baadhi ya music ama kwenye baadhi ya ngoma ilikuwa vipi, na mpaka akakutana na Nandy and how ilikuwa vipi wakati anapewa scene yeye kuwa komando kwenye ile ngoma. Yes, naomba utupe kidogo alafu tutakuja kwenye music yako.
Yeah, okay.
Yeah.
Cha kwanza nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni kama kitu na saa 4 usiku.
Yeah.
Niko nyumbani kama kawaida, niko naandika zangu story. Nikapokea simu ya mshikaji wangu anaitwa Madevu. Mshikaji, kama umeweza kuangalia nyimbo ya Nandy ya Kichaa, amecheza kama kichaa yule Madevu.
Yes. Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeweza kufanya naye kazi nyingi. So akanipigia simu, bwana, kuna nafasi huku inahitaji mtu kama wewe.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo asubuhi mapema kabisa nikajiandaa nikaenda zangu. Nimefika pale, cha kwanza akaniambia, bwana, inahitajika mtu kama Mwarabu ambaye anaweza akacheza kama video king.
Mhm.
Kuna mshikaji wangu pia Mwarabu, nikampigia simu akaja.
Mhm.
Tukavalishwa wote magwanda, tukajiandaa. Ila baada mimi kuvaa gwanda, director akaniambia hapana, wewe ndio unafaa kuwa video king.
Okay.
Kikweli ilikuwa kama surprise kwangu. Ila kwa sababu nilikuwa nimeshajiandaa na kazi, nilifurahi kweli kupewa nafasi kubwa kama ile. Nikasema kwa sababu nimepewa nafasi basi nitaonyesha Watanzania kama nina uwezo. Akaniambia nahitaji mtu ambaye yuko serious.
Yeah.
Na mimi kiukweli kwenye kazi kunikuta, unaweza usiamini kama mimi huwaga natoa jino.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nakuwa serious kweli kweli.
Mhm.
Kwa siku hiyo nikasema nahitaji niwaonyeshe Watanzania kwamba kuna vipaji.